Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ingine nzuri na kwa upendo wake mkuu kwa kutujali hata akatufikisha masaa haya. Ametulinda na hatuna lolote ambalo tunaweza mlipa wala hatuna lolote tulilomlipa. Lakini kwa upendo wake ametufikisha hapa ili tukaje tukajadiliane mambo fulani ambayo yanahusu Roho Mtakatifu na tunda la Roho. Mtazamaji, ningependa usiende mbali na ningependa kwamba uwe na peni na daftari ili unukuu mambo haya ambayo tunayasema, ili hata wewe ukayajue mambo ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia uyajue katika maisha yako ya Ukristo. Pamoja nami ni ama napenda kuwaita vidume wa Yesu, walimu ambao watatusaidia ama watatuchanganulia Biblia. Na ningependa kuanza na mwalimu wetu Zakaria, nafikiri ndio jina lako hiyo, Zak Kanari. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru wanikumbusha yule ajuza wa kwangu ananiita Zakaria. Asante sana. Popote ulipo mtazamaji, ujambo na karibu kwenye uchambuzi wa Biblia.
Asante, asante Zakaria. Alafu tunaye pia mwalimu wetu Junior ama Jack Onyango Mondi Junior. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante, ni Odago sio Nyango.
Odagwa, Omondi Odago, asante.
Yeah. Ujambo mtazamaji na karibu kwenye somo la leo. Mungu akubariki tunapojumuika pamoja.
Asante. Mwalimu Odago, nafikiri ukitufungulia kwa ombi tutashukuru.
Naam. Asante, tuamini na tuombe. Mtakatifu ishie milele, sifa na utukufu zikurudie katika kiti chako cha enzi. Tunaenda kujifunza kuhusu tunda la Roho Mtakatifu. Ni somo zito, lakini kwako hakuna mazito, yote ni mepesi. Tuongoze katika yote, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Asante walimu. Najua kwa nilitembea maeneo ya Wakuria kule Isibania. Nafikiri kunaitwa Sirare, sijui Sirare upande wa Tanzania, upande wa Kenya unaita Isebania. Wakawa unajua wanawajua ni kama wanawaona kila siku, wasema salimia sana walimu wetu kwa kule, na mambo yalikuwa mazuri.
Tumepata salamu.
Tunashukuru Mungu.
Walimu, katika kipindi cha leo ningependa tuangalie Roho Mtakatifu katika mazingira la tunda la Roho. Nafikiri aya ambayo imeongea juu ya tunda la Roho sana ni Wagalatia 5 mstari wake wa 22. Wagalatia 5:22. Mwalimu Junior, nafikiri utusomee, nafikiri pia usimame nukta ya 23.
5:22-23, andiko linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Ndio. Ndio.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna nini? Asante. Sasa tumekuta kwamba tukiambiwa tunda la Roho, najua tunaambiwa tunda la Roho alafu ni mambo mengi yanahesabiwa. Sasa tunashindwa. Nafikiri hapo walimu mtanichanganulia. Lakini tunakuta kwamba jambo hili tunda linatajwa mahali pengi sana katika Biblia. Ukianzia Mwanzo 1 tunda linatajwa. Ukienda Ufunuo, mwisho wa Biblia Ufunuo 22, tunda linatajwa bado. Na haswa pia linatajwa katika mazingira pia ya wa mti wa uzima. Ala pia linatajwa pia mwisho. Sasa tunakuta kwamba kuna umuhimu fulani ambao Mwenyezi Mungu anakusudia tuweze kuujua. Na ukiangalia katika Biblia nzima inatajwa mara 208. Sasa unajua ukiona kitu kimetajwa mara 200 kina manufaa, kina kusudi lake.
Yeah, kuna msisitizo pale.
Ni kweli.
Lakini pengine Mwalimu Kanari, je, tukisema tunda la Roho alafu tunataja mambo kadhaa, tunda, kwani tunda hili ni unajua sisi katika kuelewa kwangu ningesema matunda.
Naam.
Sasa tunda la Roho ni upendo.
Aha, mambo haya yote.
Inataja, hebu tu tufafanulie mwalimu.
Ninashukuru. Tunapozungumzia kuhusu tunda la Roho kisha tunataja mambo hayo mengine, ni kama tulivyoanza kwa kusema Mungu ni mmoja, na katika ule umoja tunampata Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hasa tunda la Roho linadhihirisha uwepo wa Mungu katika ukamilifu wote. Nataka kujenga hoja hiyo katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 6.
Ndio.
Umesema Bwana akapita mbele yake na akatangaza.
Mm.
Sasa mambo aliyoyatangaza ndo tunayapata katika tunda la Roho.
Ndio.
Labda tu niruhusu niweze kusema, akasema Bwana Mungu ni Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu na elfu na kuwasamehe uovu wote.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Sasa kumbe tunda la Roho katika Agano la Kale linamdhihirisha Mungu jinsi alivyo, ni tabia ya Mungu.
Mhm. Ndio. Ni tabia ya Mungu. Ndio.
Ukisoma Hesabu hiyo, Hesabu 14 mstari wa 18, bado wana wa Israeli walipokuwa katika hali ngumu wanakutana na Mungu akiwa na tabia hii ya tunda la Roho.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo umuhimu ni kwamba linatuashiria kwamba kumbe Mungu aliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, anadhihirishwa katika maisha na katika uelekevu wote wa dunia hii hata mwisho.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Sasa maanake ni kwamba unajua uliposoma hiyo Kutoka 34 mstari wa 6 imeonyesha kwamba ukiwa na upendo una Mungu, ukiwa na uvumilivu una Mungu, kama wewe si mwepesi wa hasira una Mungu.
Na uvumilivu una Mungu. Una Mungu.
Unajua yani kama unajua sasa maajabu ni haya, kama wewe hauna hasira lakini hauna upendo, basi hauna vazi tosha, basi hauna tunda la Roho tosha, kwa sababu tunda la Roho ni kamilifu.
Ni kamilifu.
Ehe, lazima lijaze kibaba, na lisipojaza basi kuna shida.
Ni kweli. Kuna shida.
Mwalimu Junior, katika Yohana 15 kuanzia 1 kuna maneno ambayo Yesu anayanukuu, na kwa sababu wewe ni mkubwa, mimi kama mtendakazi wako, acha nikusomee.
Naam. Mm.
Kuanzia mstari wa kwanza inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Nafikiri kabla tuendelee mwalimu, hapa tunaona kwamba tunaambiwa kwamba Mungu Baba ndiye mkulima.
Mm. Mm-hmm.
Alafu anasema sisi ni nini?
Sisi ni matawi.
Yeye ni
Kristo mzabibu.
Yesu ni mzabibu, kisha sisi ni matawi.
mzabibu, sisi ni matawi, sawa? Na anasema kila tawi linalozaa yeye huli.
Naam.
Unajua lugha ambayo ametumia hapa, lakini anasema hapa anasafisha.
Analitunza na analisafisha. Mm.
Lakini ukisoma katika lugha yake ya Kizungu inasema, kwa Kizungu anasema prune.
Mm.
Ni kama anachonga na kukatakata.
Anachonga. Mm.
Sasa swali tu ningekuuliza mwalimu, kusema kukatakata maana yake ni nini?
Mm.
Na akikatakata anakatakata vipi? Unajua mimi ndio mzabibu. Sasa mimi ndio tawi la mzabibu.
Tawi. Naam.
Sasa ananikatakata vipi?
Unajua mti unapokuwa kuna hali fulani ya matawi ambayo jinsi matawi yanavyochomoza mara nyingi yanapoteza mwelekeo, na unaweza pata kwamba yameenda kiasi kwamba sasa hayana manufaa kwa mti tena.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Na unajua vile viini vinapotoka kwenye mizizi vikija, ikiwa tawi limeenda sana, basi inaongeza ule ung'ang'anivu wa viini hivyo.
Aha. Mm. Mm. Aha. Ndio. Mm.
Kwa hivyo tawi linapokatwa katwa inamaanisha kwamba linabaki karibu na mti.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo viini vinapokuja inapata viini haraka na inapata idadi kubwa ya viini.
Mm. Mm. Inaitwa virutubishi.
Naam. Kwa hivyo tawi ambalo
Endelea mwalimu. Unajua kusema viini vinakaa kama vya kuleta ugonjwa.
Ni kweli.
kwa hivyo tawi ambalo linakatwa ni tawi ambalo linasaidiwa kukua kwa njia inayofaa, ni tawi ambalo linapata virutubishi haraka.
Ndio. Mhm. Mhm. Na vising'ang'aniwe.
Naam.
Mm.
Lakini tawi ambalo na ile tawi kwa sababu lina virutubishi na lina afya, litatoa matunda ambayo yanahitajika
Mm.
Litazaa sana
na litazaa matunda mengi.
Amina. Mhm.
Lakini haya matawi mengine ambayo yanakuwa bila kukatwa na kuchongwa na kusafishwa, basi mara nyingi hayapati virutubishi idadi inayofaa.
Mm. Ndio.
na yanasonga ule mti.
Mhm.
Naam, kwa hivyo ni ya kukatwa na kutupwa mbali.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunakumbusha tu ya kwamba sisi kama wanadamu, Wagalatia ilituambia ni tunda la Roho, si tunda letu.
Ndio. Mm. Mm.
Asili ya tunda hili ni Roho wa Mungu, sio sisi.
Si, si, si.
Kwa
Aha.
Kweli.
hivyo lazima tuwe ndani ya Mungu ili tuweze kuwa na matendo, tuwe watendakazi ambao wataonyesha tabia inayoelekana na huyu Roho wa Mungu.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini tusipokuwa ndani ya Roho wa Mungu, basi hatuna, ni kawaida yetu kuwa na hasira, wepesi wa hasira. Ni kawaida yetu kuwa na kinyongo.
Ni asilia hiyo.
I mean, hiyo ni asili yetu kwa sababu sisi ni watu wa dhambi.
Mm.
Lakini tunapompokea Yesu huyu, basi Paulo anafunza akisema tunafanywa utu upya. Na utu upya huu ndio unadhihirisha lile tunda la Roho.
Haya. Hebu niendelee kusoma walimu ili mkaweza kuchangia tena. Inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Mm.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Lolote. Mm. Ninashukuru sana.
Ndio.
Kristo anataka kujenga wanafunzi na kuwapa maisha ya watakao yaishi.
Mm.
Anawaambia kwamba yeye ni mzabibu wa kweli.
Mm-hmm.
Ndio kuna mizabibu mingi, na unajua mara nyingi tunasema mizabibu gushi ambaye ni yule ibilisi, lakini matunda zabibu mwitu na tunda zabibu mwitu inaweza kuleta maafa.
Mm. Mm. Anatoa matunda mwitu. Mm.
Umeona katika nchi yetu kuna njaa na wengi wamekula matunda hayo gushi wakaangamia.
Ndio. Yamewaletea shida
Sasa Yesu ni mzabibu wa kweli na anasema akae ndani yake yeye atazaa sana. Sasa nataka uweze kufahamu katika lugha ya sayansi, mara nyingi huu mti ulioko upande wangu wa kushoto unakaa kwa sababu unaita mizizi yake inakuja.
sana, ndio. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Huu mti tukitoa mizizi alafu usalie peke yake utanyauka tunapotoka hapa katika studio zetu.
Mm.
Kwa hivyo unapokaa ndani ya Kristo, anasema anazaa sana.
Oh.
Hebu niruhusu niseme jambo hili kwa haraka, lakini anasema hivi atakayekaa ndani yake yeye anazaa ndani, maana pasipo yeye hatuwezi neno lolote.
Walimu haraka. Ndio.
Kukaa ndani ya Kristo ni kukaa katika neno lake.
Mm-hmm.
Sasa yeye ndiye anayedhihirishwa. Anasema Wafilipi 4 mstari wa 13, mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Mm. Ndio.
Kumbe napokaa ndani yake ananiwezesha kuzaa na kukaa kama tawi lile aliloagiza.
Asante. Mwalimu Junior, tunapoendelea nafikiri nitaka kuruka niende mstari wa 9.
No.
Mm.
Inasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi.
Mm. Mm.
Kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimize. Sasa pengine tu kujaribu kuuliza mwalimu, huku kukaa ndani ya Yesu kuna uhusiano gani na sheria? Kwa sababu Yesu anasema akishaongea hayo anakuja anaingiza sheria pale.
Mm.
Mm.
Katika Yohana nadhani 15:14, Kristo anasema mkinipenda,
Mm. Mm-hmm.
14, 15.
14, 15 ndio.
14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Naam.
Na hizi amri ni nini?
Mm-hmm.
Mathayo 24 inatuambia amri zinafanyiwa, kizungu anasema summary, zinafupishwa kwa njia mbili.
Mm.
22.
Mhm.
Mpende Mungu wako, 22:37, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako na kwa nguvu zako, na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
22:37. Mm. Mm. Ndio.
Yohana wa kwanza nadhani ni 4 inatuambia yule ambaye asiyependa hamjui Mungu.
Mm. Yohana wa kwanza 4:8.
8.
4:8, asiyependa hajui Mungu na hajatoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo.
Ndio. Kwa maana amina.
Mhm.
Sasa utampenda aje Mungu wako
Mhm.
Mm-hmm.
na utampenda aje jirani yako?
Kama
Nitakurudisha kutoka kama unavyojipenda mwenyewe.
Mhm.
Kutoka 20, hautaliita jina la Mungu bure,
mm-hmm.
Mhm.
Mm.
hautavunja sabato,
Mhm.
Hautaabudu sanamu
hautajifanyia sanamu ya kuchonga na mambo kama hayo.
Mhm.
Huko ndo kumpenda Mungu wako kwa moyo
Mhm.
kwa moyo wako wote.
wako wote na kwa nguvu zako zote na
Na kwa
Aha.
kwa akili zako zote.
akili. Mhm.
Amina.
Kuanzia amri ya 6 mpaka amri ya 5 mpaka amri ya 10 ni kumpenda jirani yako jinsi unavyojipenda.
Mm-hmm. Ya 5 mpaka ya 10. Mm. Kama amina.
Unavyojipenda.
Kwa sababu ikiwa unampenda jirani yako hutamuibia.
Mm.
Ikiwa unampenda jirani yako
Hutamuua.
Utamuua.
hutamshuhudia uongo, hutamuua na mambo kama hayo yote.
Mm. Hutachukua mke wake.
Naam.
Mm. Amina. Nafikiri imeeleweka vizuri hiyo hali ya upendo, taswira yake imeeleweka. Na pia kuna jambo moja ya Mwalimu Kanari.
Mm. Naam.
Katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13 anasema basi inadumu imani, tumaini na upendo.
Mhm. Mhm. Upendo.
Anasema haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Mhm. Mhm. Ni upendo. Ninashukuru.
Mm.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza hiyo 12 na ukisoma 14 inazungumzia kuhusu karama za Roho Mtakatifu, lakini katikati anaweka upendo na anasema mambo hayo yote mengine bila upendo basi ni debe tupu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yani,
Pengine nisome kidogo 12, Wakorintho wa kwanza 12 aya ya mwisho ya 31 anasema takeni sana karama zilizo kuu.
aha, naam. Mhm.
Lakini anasema hivi, Paulo anabadilisha gia, anasema hata hivyo Njia iliyo bora.
Mhm. Ehe.
Alafu anaenda 13 verse 1 anasema nijaposema kwa lugha.
13. Ehe. Karama hizo zote pasipo na upendo.
Anasema lililo bora, alafu anaingia hapo. Endelea mwalimu.
Anaingia hapo. Kwa hivyo kumbe upendo ni Mungu mwenyewe. Upendo ni utimilifu wa mambo yote.
Ndio.
Kwa hivyo kumbe tunda la Roho ambalo ni haya mengine ambayo tumeyapata yanakita mizizi katika upendo, kwa sababu siku za mwisho Kristo anaporejea kutakuwa na makundi mawili yanayodhihirisha tunda la Roho ambalo ni upendo. Kundi hili litakuwa kwamba wamekuja mbele za Baba na wanasema sisi tulifanya mambo haya. Mungu anapowaondosha Mathayo 25 kuanzia 41 na kuendelea, anasema kwamba huu ni upendo katika vitendo.
Ndio.
Ehe, anasema kwamba wale ambao waliwatendea wadogo hawa, waliwatendea mambo gani? Walikuwa wagonjwa wakawatazama kule hospitali, walifungwa jela wakawatembelea.
Aha.
Yaani mambo haya madogo waliowatendea hawa wadogo, hao walionyesha upendo ulio wa kweli.
Akawatembelea, ndio.
Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 anasema watoto wadogo na waandikieni, pendaneni, lakini msipende kwa neno na kwa ulimi, penda kwa vitendo.
Vitendo.
Mara nyingi sisi tunakiri penzi au pendo kwa ulimi tu na kwa maneno haya laini, lakini anasema tupende kwa vitendo kama vile Mungu mwenyewe alivyodhihirisha. Niruhusu mwalimu niseme hivi, haya ambayo tumenukuu kila siku tunapokuwa ni Yohana 3:16, upendo ulio hai uliodhihirishwa.
Ndio.
Kwa hivyo kumbe katika hiyo 13 anadhihirisha kwamba huu upendo wa Mungu ulio mkuu ni wa kuwafikisha wote katika uzima wa milele.
Ndio. Ukisoma katika Yohana wa kwanza, Yohana sio Yohana wa kwanza, Yohana 13 nafikiri 34 nasema amri mpya nawapa, pendaneni kama vile mimi na Baba tunavyopendana, nanyi pendaneni.
Nanyi pendaneni.
Nafikiri aya ya 35 inasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na pendo ninyi kwa ninyi.
Kwa ninyi. Aha.
Sasa nafikiri katika mambo ambayo umeelezea imeonyesha wazi kwamba mtu akiwa amemkubali Kristo, basi litakalo bubujika kutoka kwake ni upendo.
Ni upendo.
Sasa tunda la Roho haswa litaanza na kuonyesha upendo. Na unajua tunakuta kwamba mambo haya mengine kama furaha, raha yanatokana katika hali ya upendo.
Yana hali ya upendo.
Asante.
Kusisitiza kidogo tu labda, kuna Msamaria mwema amepita tu akielekea hekaluni, alidhihirisha upendo kwa vitendo.
Ndio mwalimu. Ndio. Aha.
Unajua kushuka kwenye ngamia wake au punda wake alafu amtazame yule aliyepigwa na majangili, si jambo ambalo linatokea ghafla. Ni kwa sababu pendo lililojaa ndani yake lilimsukuma akadhihirisha wazi jinsi alivyomjali mwenzake, na huo ndio upendo wa kweli.
Aha. Mwalimu Junior, kuna jambo lingine katika tunda la Roho. Baada ya upendo kuna raha, kuna amani na kuna uvumilivu. Nafikiri mambo haya pia yanatokana katika tunda la Roho. Na katika Warumi 14 mstari wa 17 inasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa tu bali ni haki na amani na raha ndani ama katika mazingira ya Roho Mtakatifu. Nafikiri tuanze na nini?
Raha.
Na raha. Raha, unajua raha si furaha.
Kuna tofauti.
Kuna tofauti.
Raha ni furaha ya ajabu. Endelea mwalimu.
Wajua, raha ni dhihirisho ya upendo. Huwezi kuwa na raha kwa kitu fulani kama moyo wako hauna mapenzi juu ya kitu hicho.
Ndio.
Ndio kwa sababu Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi, furahini siku zote, na tena nawaambia furahini.
Wafilipi 4:4.
Naam. Paulo asemi furahini wakati mmebarikiwa ama furahini wakati mmekula. Furahini siku zote.
Katika
Ukiwa mgonjwa furahi, ukiwa umefiwa furahi, ukiwa na njaa furahi. Kwa nini? Hii inaonyesha ya kwamba unamwaminia Mungu katika mambo yako yote.
Ndio.
Umekuwa na imani kiasi kile ambacho alikuwa nacho Ayubu cha kusema ya kwamba hata kama napitia mambo haya, najua mtetezi wangu yuko wapi?
Ndio. Yu hai,
Yuko hai. Kwa hivyo Mungu ninayemwamini ataniwezesha, atanipa uokovu baada ya changamoto hizi ambazo napitia. Na ukiwa ushakubali na umejisalimisha kwa Mungu kiasi hicho, basi Utakuwa mtu ambaye yuko radhi kupenda watu, na yale mapenzi ambayo unaonyesha kwa watu yatakuwezesha kuwafurahia mema yao na kufurahia nao wakati wa mabaya yao.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Mwalimu Kanari, nafikiri jambo hilo la furaha mwalimu ameliweka vizuri.
Naam. Ni kweli.
Nafikiri tu kuna jambo kubwa ambalo nitaka tuongee juu yake sana, nayo ni amani.
Mhm. Amani.
Ukisoma katika Warumi 5 mstari wa kwanza inasema, basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani
Mm. Mm. Mhm.
na muwe, anasema na muwe na imani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nafikiri hivyo ndio imeandika.
Mhm.
Sasa unasikia anasema basi tukishahesabiwa haki itokayo katika imani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua sasa imani ndio huleta kule kuhesabiwa haki, kwa sababu lazima uamini kwanza.
Kuhesabiwa haki ni kweli. Mhm.
Sasa alafu anasema muwe sasa na
Na amani
Amani
amani kwa nani?
kwa Mungu.
kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Mhm.
Nafikiri yaweke vizuri mambo yaeleweke mwalimu.
Ninashukuru. Ni kweli kila mtu katika ulimwengu huwa anahitaji amani.
Mm.
Wakuu wa dunia hii wanataka amani.
Mm.
Kule wanatumia pesa, lakini sasa hapa ningependa uweze kuelewa kwamba amani si kwamba ni ukosefu wa vita.
Wanatumia pesa. Mm-mm.
Amani si ukosefu wa mambo haya ambayo yanatatiza mwanadamu, lakini amani ni hali ya kiakili, utulivu, licha ya kwamba kuna matatizo, umetulia.
La. Utulivu. Mm.
Na hiyo ndio amani ambayo Kristo anawatakia wote waliomwamini yeye.
Mm. Ndio.
Anasisitiza katika Wathesalonike wa kwanza 5:22, anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwe pamoja nanyi.
Mm. Mm.
Yaani kumbe kuna amani ambayo imepita kile ambacho tunawazia kama amani.
Mhm. Mm.
Na kwa hakika kile ambacho kinasababisha tukose amani ni woga, ni matarajio ya mambo ambayo hatujui hakika yake.
Mhm. Mhm.
Ndio maana nitaleta hii hoja ya Yohana 14:27.
Mm.
Yesu anaondoka, anasema duniani mnayo dhiki.
Mhm.
Mtatupwa kwenye magereza, kutakuwa na nyakati za hatari, mtakuwa na magonjwa, mtakuwa na njaa, lakini sikilizeni, amani na wapeni.
Mhm. Ndio. Mm.
Si kama dunia iwapayo. Dunia inapeana amani.
Hiyo aya naipenda. Nafikiri ni Yohana 14:27.
Ehe.
Mm.
Unajua dunia hii Waswahili wanasema amani haipatikani ila kwa ncha ya upanga.
Ya upanga
Kwa hivyo ili tupatane lazima tulete
tuwekane masumbu mwanzo.
lakini sivyo, hiyo si amani anayoileta.
Hii ni amani ya ba.
Si hiyo. Kristo anasema analeta amani si kama dunia ipeanavyo. Kwa hivyo ni ile amani tulivu kwamba haya yanayotendeka katika maisha ya mwanadamu, Kristo ana ushindi, ndio anaotutakia. Kwa hivyo nitasisitiza nikisema kwamba kumbe Yesu alipozaliwa aliitwa shujaa wa imani, shujaa wa amani, the Prince of Peace.
Mm. Mm.
Na kwa sababu hiyo anataka kila Mkristo na kila mtoto anayetusikiliza leo hii aweze kupata amani itokayo kwa Mungu.
Mm.
Bila amani hiyo ya Mungu, amani ambayo ni ya dunia hii itaporomoka na kuangamika hatimaye.
Mwalimu Junior, hapo hapo ambapo mwalimu amechangia hiyo Yohana 14:27 anasema amani na waachieni,
Naam. Mm. Mm.
Mm.
amani yangu nawapa, si kama vile ulimwengu utoavyo.
Mm. Mm.
Unaona? Alafu mwisho unajua anapomaliza anasema msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga.
Mhm.
Sasa nashindwa ameunganisha nini vipi amani na hali ya kutokuwa na woga?
Mhm. Na aha.
Asante.
Mm.
Nadhani bila amani hakuwezi kuwa na mahusiano.
Mhm. Mhm.
Lazima amani ndio kiini cha mahusiano yote ulimwenguni humu.
Mhm.
Mm.
Kwa hivyo Kristo alikuwa na katika Mathayo 24 Kristo anaambia watu ya kwamba kutakuwa na masumbuko fulani kabla ya siku za mwisho kuja.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo na ukienda Wafilipi 4 nadhani 4:9,
Mhm.
9 ndio.
Paulo anasema yote ambayo mmeona kwangu yafanyeni,
Mm.
Mhm.
Mhm.
kisha Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Mhm.
Ndio.
Kwa hivyo nadhani ni changamoto tu kwangu na kwa mtazamaji ya kwamba mwendo huu hautakuwa mwepesi,
Mm.
Mhm.
lakini mambo yakiwa magumu, sasa hicho si kisababu cha kusumbuka moyoni.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
La, kuwa mtulivu, kuwa na upole, tulia ukijua ya kwamba mwisho wa
Mm.
Yuko.
dahari kuna ushindi, kwa sababu Mungu yuko.
Mhm.
Amina.
Na tunda la Roho hili ambalo tunazungumzia kwamba ni amani linadhihirishwa katika Mathayo 5 mstari wa 9 kwamba Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo kumbe, unapoleta amani, tunapokosana na mwenzangu hapa, wewe unadhihirisha tunda la Roho, maana amani ni tabia ya Mungu.
Kati ya watu. Unajua mwalimu, umenikumbusha katika Timotheo wa kwanza 3 inasema yule atakaye kazi ya askofu, yani mzee wa kanisa, atakaye kazi ya askofu ataka kazi nzuri, asiwe mtu wa midomo.
Askofu. Mhm. Nataka kazi. Mhm. Miwili.
Unajua midomo miwili maanake iko pia na maana mbili. Moja ni mtu wa kuongea sana na asikizi. Pili ni mtu mwenye anasema huku hiki na anasema huku kingine.
Huku anarudi. Mhm.
Sasa tunaona kumbe mtu aliye na amani ambaye anapatikana katika mazingira
Eh.
Lakini mwalimu, huduma ya Yesu ilikuwa nini?
haya.
Mhm.
Upatanisho.
Ndio.
Mhm.
Kulikuwa na vita baina ya ulimwengu na mbingu.
Na Mungu.
Mhm.
Yesu alikuja kuleta amani.
Kuleta amani.
Kwa hivyo ikiwa wewe si mtu wa kuleta amani, basi tabia ya Yesu huna.
Mhm.
Hiyo ni Wakorintho wa pili 5:18, 19 na 20.
Aha.
Anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na yeye.
Ulimwengu. Aha. Mm.
Walimu pia najua kuna mama mmoja tulienda kumwona hospitali.
Mhm.
Alafu unajua ukishafika hospitali unakuta vile watu wamesononeka kwa sababu ya maumivu.
Mhm.
Alikuwa ni mtu amekatwa mguu. Najua alikuwa kwenye nyumba, lakini ni mtu aliyepooza upande wa chini.
Mhm. Mhm.
Sasa alipokuwa ako kwenye kitanda, najua ameweka jiko pale nyuma.
Mhm. Mhm.
Alafu mguu wake mmoja uko huko anafanya kuota moto, sio?
Ning'inia pale.
Mhm.
Sasa akasikia harufu ya kitu na akashindwa hii harufu inatoka wapi.
Mhm.
Naona ameweka huku, amejiweka pilo hivi.
Mhm.
Sasa aliposikia harufu ya kitu akaona ni kama kitu kinaungua. Sasa akaona wacha nijibiringishe nianguke, alafu ajivuta ashuke, ajue pengine nyumba inachomeka na hana habari.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa sababu ya kupooza kumbe hakujua, alipotoa kitambara nini, blanketi, kumbe ni mguu wake ulikuwa unachomeka, lakini kwa sababu amepooza haezi jua.
Amepooza. Mm. Mhm.
Sasa alipoenda hospitali akakatwa mguu.
Mhm.
Kwenda kuonwa kwa hospitali, anasema yani unapoona amani ile iko kwake hata unashangaa.
Mhm. Ametulia.
Wewe mwenyewe unaenda umesononeka, unashindwa utasema mambo gani.
Mm.
Kufika huko unakuta yeye ako sawa, na anasema kwa matanga yangu wakati mtahubiri, mhubiri kitu yenye nilikuwa naamini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nashindwa, eh?
Mhm.
Sasa kuna watu ambao Mwenyezi Mungu ameweka amani, tunda la Roho katika mioyo yao, ambayo ni tofauti sana na vile watu huongea.
Ndani ya. Mhm. Ni kweli.
Haya, walimu pia kuna amani ya kidunia.
Mhm.
Unajua ukisoma Warumi 12:18.
Mhm.
Warumi 12:18 inasema tuishi kwa amani na kila mtu.
Ehe.
Sasa walimu, kwa dakika moja ili tuvuke tuende.
Mm.
Aha.
Ni kweli kuishi kwa amani na kila mtu. Dunia hii huwa tunakwaruzana.
Mm.
Mara nyingine wanasema mtakapo kwaruzana wala msimalizane.
Ndio.
Kwa hivyo katika hali ya kukosana, labda hamjaafikiana malengo fulani au maagano yamekwisha, ni vizuri kupatanishwa.
Mm, mm. Mm. Mm.
Amani ya dunia hii itatusaidia kuishi kama majirani wema, maana hatutapigana na jirani yule ili tukamwelekeza katika uzima wa milele.
Ndio. Mm.
Usipende kuwa na maadui, kwamba wewe hapa umefanya kosa hili kwa rafiki huyu, ukiwa kwa Jack pia wewe ni adui.
Mm.
Usiwe na maadui hao. Anasema mpende na huyo adui, tafuta amani na watu wote, mke wako, watoto wako na majirani.
Mm. Mm.
Na unapokuwa katika hali hiyo, unaweka mbingu ndogo katika dunia hii.
Na Mwalimu Junior,
Mm-hmm.
Naam.
kuna jambo linaitwa uvumilivu. Na nafikiri jambo hili uvumilivu ni jambo la
Subira
subira ni jambo kuu sana.
sana.
Sasa hebu tuelezee kidogo, na ningependa ujazilie katika Mathayo 24:13 ambayo inasema kwamba na wale watakaovumilia mpaka mwisho
Wataokoka.
wataokolewa.
Mm.
Ukisoma Ufunuo Yohana 14:12 inasema na hapa ndipo penye subira ya watakatifu wala wazishikao amri za Mungu.
Mm-hmm. Na watakatifu.
Nasikia tunarudi wapi?
Na kwa amri.
Na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Endelea mwalimu.
Wajua kitu kimoja ambacho Mungu anahitaji kwetu ni uaminifu kwake.
Ndio.
Na unajua huu uaminifu hauji tu mara moja.
Mm. Mm.
Lazima tupitie mambo kadha wa kadha ambayo yanatuchonga na yanatupatia hivi Vipengele ambavyo Mungu anapenda tuwe navyo.
Mm.
Kwa hivyo usipokuwa na subira, usipokuwa mvumilivu, basi mitihani hii hautaipita.
Mm.
Na unajua mara nyingi unapoingia katika mitihani, basi Mungu anatembea nawe hatua baada ya nyingine, na ndio unapata kukua kutoka neema hata neema, na siku baada ya nyingine unazidi kumjua Mungu zaidi.
Mhm. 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 Ndio.
Na mlango mwingine tu wa kuangalia hoja hilo ni kwamba Mungu si eti amekawia kurudi, lakini Mungu pia ni mpole.
Mm. Ndio.
Mungu pia ana subira. Na subira yake inakuja vipi?
Mm.
Hataki tupotee, kwa sababu licha hali yetu ya uharibifu na ya upotovu inatusukuma mbali na yeye, lakini subira ambayo ako nayo inatupatia muda wa kujirudi na kutafuta njia ya msalaba, ili wakati atakaporudi atupate tuko katika nia moja na yeye.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo jinsi Mungu alivyo mwenye subira na sisi, basi sisi pia yafaa tuwe wenye subira tunapojipata katika hali ya majaribu kwanza, na tunapofarakana na wenzetu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa sababu unapata kuna wengine ya kwamba anapokosewa basi yeye anataka tu kumwaga damu hapo hapo, ama anapokosewa anaambia mtu na anaambia wewe nenda njia yako, mimi niende njia yangu.
Mm. Mwepesi wa kutupa ngumi. Mm.
La, huo sio mfano ambao Mungu ametupa.
Mm.
Mm.
Tuwe wenye subira, tusameane, tupeane muda baada ya mwingine.
Waraka wa Petro wa pili 3 mstari wa 9 inasema, waraka wa Petro wa pili inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama vile wengine wanakudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba.
Mhm. Mm. Mhm.
Nafikiri Bali wote wafikie toba.
Mm.
Mwalimu Kanari, kumbe ambaye anasema ndio tabia ya Mwenyezi Mungu. Mm.
Ehe, hii tabia ya Mwenyezi Mungu si ya uangamifu, maana mara nyingi hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Mm. Mm.
Mimi sijaita mtu mpumbavu, lakini hasira hukaa hapo, na hasira hiyo huleta maangamizi.
Mm. Mm-hmm.
Lakini Mungu ni mwepesi wa hasira hiyo, naye ni mvumilivu.
Ndio.
Nataka nitoe mfano kwa nini anavumilia.
Mm.
Mkulima katika waraka wa pili wa Timotheo 2 mstari wake kuanzia 6 na kuendelea 8 pale anasema mkulima huvumilia anapopanda mazao yake kule shambani, huvumilia hadi yatakapoiva, ili yatakapokomaa, ili aweze kuyavuna.
Mm.
Hawezi akapanda leo hii hindi alafu kesho anakuja kuvuna.
Mm.
Kama mkulima alivyo mvumilivu, hivyo ndivyo Mungu alivyo mvumilivu katika maisha yetu.
Mm.
Ndio tunaanguka, Mungu anatuinua.
Ndio.
Anasema angekwisha rudi sasa hivi, lakini bado anakusubiri wewe ambaye uko dhambini, ili uje katika toba, alafu ule mwisho uje.
Mm. Mm.
Hataki mmoja aweze kuangamia.
Mm.
Katika Ezekieli anasema mimi sifurahii kifo cha mwenye dhambi.
Mm.
Huo ndio uvumilivu wa kipekee ambao Mungu ametuachia.
Mm. Amina.
Mm-hmm.
Mtazamaji, nafikiri walimu wanavyoendelea wanaonyesha wazi kwamba mambo haya ambayo yanaitwa tunda la Roho, ambayo yanatajwa kwa tunda la Roho, ni mambo ambayo yanapatikana katika mazingira fulani tu, na kwamba mtu asiyekuwa na Kristo hawezi kuwa na tajriba ya tunda la Roho.
Ni kweli.
Na tumeonyesha hapa, imeonekana kwamba tuliponena jambo la subira, ukisoma katika Mathayo 24:13 inasema wale watakaovumilia mpaka mwisho.
Mm-hmm.
Sasa lazima najua utajiuliza, je, mtu anayevumilia mpaka mwisho maana yake ni nini kinatendeka?
Mm-hmm.
Ni wazi kwamba maisha anayoishi na mazingira yake haswa si maisha ambayo ni mazuri. Kuna mambo yanatendeka. Unajua wenye dhambi watafika mahali ambapo watawadhuru wa Kristo, na mambo yatakayofanyika yatakuwa ni mambo ambayo sheria imeondoka.
Mm-hmm.
Ile kwa kizungu inaitwa lawlessness.
Mm-hmm.
Wale watu wa sociology wanaitwa state of anomie. Unaona, nimejaribu sana walimu.
Mm-hmm.
State of anomie. Sasa tunakuta kwamba kutakuwa na hali ambayo ni tata, na Ukristo wako huenda hapo ndio Ukristo wa watu wengi utajaribiwa.
Mm-hmm.
Na hapo ndio anasema watakaovumilia mpaka mwisho. Mbona anasema hivyo? Yesu anasema kuna watu watawaudhi, kuna watu watawasaliti na kuita jina lenu kama kitu bovu mbele ya watu kwa sababu ya jina la Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama hauko tayari kwa sababu ya siku hizo, basi heri uangalie mienendo yako. Na kama hakuna kitu kinakusumbua na shetani hakusumbui katika maisha yako leo, basi kuishi kwako kuna shida. Kwa sababu shetani anawasumbua wote ambao wamemtii Mwenyezi Mungu, na wale wapendao kuishi maisha makamilifu ndani ya Kristo wataudhiwa. Hiyo ni waraka wa pili wa Timotheo 3:12.
Mm-hmm.
Walimu, kuna jambo lingine kwa kizungu analiita kindness.
Mm-hmm. Mm.
Lakini hebu kwanza niwasomee waraka wa kwanza wa Wakorintho 13, nitaanza mstari wa kwanza.
Alafu ndio nyinyi mchangie, unajua nyinyi ndio walimu. Inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Alafu mstari wa pili anasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto. Hapa ndio nilishangaa. Tena nikitoa mali, nilikuwa nimefika wapi hapa? Tena nikijitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Mwili wangu.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumainia yote, hustahimili yote. Endelea walimu, acha nisiwamalizie utamu wa maneno.
Sasa ninashukuru mie hapa. Hivi juzi wamekuja watu wapendanao, sijui kama wewe ulipendana siku ya kupendana.
Siku ya kupendana. Hata mimi hakuna maua nililetewa, kwa sababu watu wanajua siamini katika siku hiyo.
Aha, sasa unajua ukisema uamini hivyo, wale waliovalia nguo nyekundu nyekundu waweza kupiga we mawe kwa sababu ya kutoelewa. Lakini sasa hapa Kristo analeta wazi upendo jinsi ulivyo. Anasema nijapofanya mambo haya yote nisipokuwa na upendo mimi ni debe. Mimi yani sifai kitu chochote, hata nikinena kwa lugha ya malaika hii ambao tunazungumza hapa kila siku, wanafikiria ni kupiga kelele.
Ndio.
Bila ya upendo hakuna chochote kile. Sasa kumbe upendo huonyesha huruma. Hapa ambayo unajua Kiswahili kinatumia huruma katika lugha ya Kizungu hiyo kindness.
Ndio.
Naomba tu mtazamaji aweze kuelewa kama huruma. Na kwa hakika mimi nimejaribu kuangalia maisha ya Kristo, hivyo ndivyo alivyokuwa akiwafundisha makutano, aliwaonea huruma na akawaonyesha huo huruma, akawalisha.
Na huo huruma pia ni uzuri wake, goodness pia.
Yani uzuri wake. Kwa hivyo ni jambo ambalo linakutana nayo.
Endelea mwalimu.
Nilisoma hicho kitabu cha Kutoka 34 mstari wake ni wa 9.
Ndio.
Musa anakuja mbele za Mungu anasema, licha ya kwamba watu hawa ni vichwa vigumu, watu wenye shingo ngumu, ninaomba tu uwaonyeshe huo huruma yako, usije ukawaangamiza. Kwa hivyo kumbe upendo unasukuma ili ukadhihirishe huruma. Pasipo upendo huruma hudhihirishwi mahala popote pale.
Asante mwalimu. Asante. Mwalimu Junior, kuna jambo lingine ambalo linaitwa faithfulness.
Naam.
Kwa Kiswahili uaminifu.
Uaminifu.
Ukisoma katika Lamentations, Maombolezo, karibu niseme malalamiko.
Maombolezo.
Maombolezo 3:22-23 anasema sisi hatujaangamia kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ukisoma Malaki 3:6 anasema Mungu si kigeugeu, ni mwaminifu, ndio sababu hamjaangamia. Ukisoma, lakini muhimu ambayo nataka uilete hivi katika Ufunuo wa Yohana 2:10 nasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Dakika moja mwalimu, kwa sababu tumebaki dakika 3 tu na kuna mambo hatujamalizia.
Ni kweli.
Uaminifu unahitajika kwetu. Ni kama sasa hivi tuko katika kipindi cha majaribu na ni kama kipindi cha mtihani. Na unajua mara nyingi mtihani, unapoingia kwenye chumba cha mtihani, ni mwalimu anataka ukumbuke yale ambayo alifanya nini, alishakufundisha.
Alifisha.
Ulikuwa umekula ugali.
Naam.
Endelea mwalimu.
Kwa hivyo Mungu ametupa kigezo na ametuelekeza njia ambayo tunafaa kufuata. Kwa hivyo wakati huu wa majaribu ambapo ameenda, Mungu ni mzuri, ni kama anatuibia mtihani kwa njia fulani, kwa sababu ametupa Roho Mtakatifu aweze kutukumbusha haya yote na atuonyeshe njia inayofaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni kumwasa tu mtazamaji ya kwamba tuombe nguvu za Roho Mtakatifu kila wakati, ili tunapoingia katika majaribu tusivutwe na zile hila za shetani.
Asante. Mwalimu, pia unakuta kwamba ukisoma Mathayo 25 kama 23 hapo kuanzia 14, kuna jamaa watatu ambao walipewa talanta, lakini mmoja akaenda akafanya vizuri, ule aliyefanya vibaya akaambiwa, wewe mtumishi usiye mwaminifu.
13 hapo.
Sasa kumaanisha kwamba kumbe hata talanta tulizopewa na Mwenyezi Mungu tusipo tuzitumia vizuri, sisi si waaminifu.
Sisi waaminifu.
Kuna mambo ambayo
Mwalimu, nataka tu nimalizie hapo ili uende kwa gentleness.
23 hiyo.
Sasa unakuta kwamba anaposema vile inaonyesha wazi kwamba uaminifu unakuja katika hali yetu sisi kufanyia talanta na mambo yote aliyotupa, yaani unaita rasilimali alizotupa kuzitumia vizuri.
Talanta zetu.
Alafu katika Galatia 5:23 nafikiri kuna mambo yanatajwa, moja ni kuwa gentle, upole
Na upole.
5:23, upole, kiasi.
na kiasi kwa kizungu self control.
Naam.
Unajua kuna watu waelewi Kiswahili vizuri.
Self control ama temperance.
Mwalimu, nafikiri fanya mkutasari tu Mwalimu Kanari.
Ninashukuru. Anasema tunda la Roho ni upole na kiasi.
Mm.
Sasa nataka nizungumzie upole. Mara nyingi watu wanafikiria ukiwa mpole kule unapoabiri gari mtu anakukanyaga na viatu vya kilo 2 alafu unatulia tu, huna neno.
Mm. Mm.
Upole si kudhalilishwa katika haki zako, ni ule unyenyekevu ambao Kristo amesema katika Mathayo 5 mstari wake ni wa 5.
Mm. Mm.
Anasema heri wapole maana watairithi nchi.
Ndio. Mm.
Upole kwa njia gani? Yaani kumbe Mungu anapokaa ndani yako, Roho Mtakatifu anapojenga maskani ndani yako, anadhihirisha tunda hili ambalo linawajali wengine katika hali zote.
Mm. Mm.
Aliyekuwa mpole katika dunia hii nzima alikuwa ni Musa. Ndio alikuwa na hasira.
Mm.
Kristo akaja akafanya pruning, yani akasafisha, akatoa ile hasira, akamwekea upole.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kumbe huu upole utakudhihirishia namna ya kutembea katika watu wengine, kuwafahamu jinsi walivyo na kuwaleta katika mazingira ya upendo wa Mungu.
Mhm.
Labda tu kwa muhtasari.
Aha.
Alafu hiyo kitabu cha Mithali 16:32 anasema ndio afadhali kuteka moyo wako kuliko kuuteka mji mzima.
Mm. Mm. Mm.
Huu moyo ambao una hasira utakapokuwa umeweza wanasema kukimu,
Mm. Mm.
Kudhibiti.
basi wewe utakuwa ni mtu uliye na tunda la Roho.
Na kukimu roho ni kazi ngumu sana.
Ni kazi ngumu, si rahisi.
Asante mtazamaji, nafikiri masaa yetu ya kwenda mapumziko yamefika, na ningependa tu kukuambia kwamba kazi mambo haya tunayoyasema ambayo ni tunda la Roho hayapatikani ila tu kwa Roho Mtakatifu, na kwamba Roho Mtakatifu tunapomwamini Mwenyezi Mungu anatupa huo uwezo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu analeta tunda la Roho, na tunda la Roho ndio tunasema uvumilivu, upole, mambo haya yote, kukimu nafsi na mambo haya yote yanapatikana katika tunda la Roho. Na nafikiri tunaenda mapumziko, lakini tukirudi tutakupa nafasi ukapige simu na ukatuulize maswali, na wengine wataenda Facebook katika ukurasa wa Hope Channel Kenya unaweza andika swali lako. Pia kuna nambari ya simu ambayo unaona kwenye runinga, unaweza tuma swali lako hapa kwa ujumbe mfupi. Asante, ninaomba Mungu akubariki.
Amen.
Mimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lisilozaa matunda nitalitupa kwenye moto, nitalitunza na kulisafisha. Tawi ambalo huzaa matunda. Tufanye kazi, tuwe mfano bora, ili tufae kwa kazi ya Bwana. Mimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lisilozaa matunda.
Kulitunza na kulisafisha tawi ambalo huzaa matunda. Tufanye kazi, tuwe mfano bora, ili tufae kwa kazi ya Bwana. Amka na usilale, muda umekwisha, mavuno yako tayari, twende tukavune. Angalia usijetupwa kwa kukosa matunda, muda bado kidogo, Yesu Mwokozi arudi. Amka na usilale, muda umekwisha, mavuno yako tayari, twende tukavune. Angalia usijetupwa kwa kukosa matunda kidogo, Yesu Mwokozi arudi. Wewe mtumishi wa Bwana, na kazi yako kuandaa njia yake. Ukiishi kazi kwa ulegevu, utaukosa uzima milele. Utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo yote mtazidishiwa. Sikia sauti yake Yesu mwana Daudi akituita tumalize kazi. Wewe mtumishi wa Bwana, na kazi yako kuandaa njia yake. Ukiishi kazi kwa ulegevu, utaukosa uzima milele. Utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo yote mtazidishiwa. Sikia sauti yake Yesu mwana Daudi akituita tumalize kazi. Amka na usilale, muda umekwisha, mavuno yako tayari, twende tukavune. Angalia usijetupwa kwa kukosa matunda, muda bado kidogo, Yesu Mwokozi arudi. Amka na usilale, muda umekwisha, mavuno yako tayari, twende tukavune. Angalia usijetupwa kwa kukosa matunda kidogo, Yesu Mwokozi arudi. Amka na usilale, muda umekwisha, mavuno yako tayari, twende tukavune. Angalia usijetupwa kwa kukosa matunda, muda bado kidogo, Yesu Mwokozi arudi. Amka na usilale, muda umekwisha, mavuno yako tayari, twende tukavune.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tena mtazamaji, tulipoenda mapumziko nafikiri tulikuwa tumeweka mambo fulani dhahiri. Na ningependa tu kusema kwamba kumbuka kwamba Yesu alipoenda katika mti ambao ulikuwa uzai, kuna mambo aliyasema. Mwalimu, ni kitabu kipi hiko?
Kitabu cha Luka 13.
Asante. Luka 13 nakuta kwamba Yesu kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9. Alipoenda pale kwa mti akaangalia huo mti akakuta kwamba hauzai kitu. Ndipo akasema ukatwe. Lakini mwenye shamba akasema nipe nafasi nikaulimie, nikauweke mbolea, nifanye mambo yote, niweke maji.
Mwaka mmoja.
Alafu ukizaa basi ni sawa. Sasa unajua mti huo ukapewa miaka 3. Na wakati huo miaka 3 ulikuwa umeishi haujazaa.
Haujazaa.
Lakini ukapewa nafasi. Mwalimu, kwa dakika moja tu, kule kupewa nafasi, mti kupewa nafasi maana yake nini? Mwalimu Odago, mti ambao hujazaa kwa miaka 3 maana yake ilikuwa maanisha nini?
Asante. Mti huu ulipewa nafasi ya mwaka mmoja.
Ndio.
Maana yake ni kwamba huyu mkulima alipoutazama aliona kana kwamba una uwezekano wa kuzaa. Kwa hivyo kama ungelikatwa wakati ule, basi ingekuwa labda si vema. Yaani kumbe kuna watu ambao wana mfano wa utauwa na wanaukata, wanaonekana wanafanana na Wakristo.
Wanafanana wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen. Alafu kusalimiana kwa mikono. Haya, watu hawa wanaonekana katika hiyo njia, lakini wanakataa nguvu ya Mungu katika kazi hiyo. Mti huu ulipewa mwaka huo mmoja. Maana yake ni kwamba Mungu ametupa nafasi ya pili. Amekutazama akaangalia, Bwana Kanari, kuna kasoro maisha yako.
Ni nini hufanyi?
Uzai matunda. Na kwa sababu maana yake ni kwamba katika maisha yako hukui.
Maana yake ni nini mwalimu?
Maana mtu asiyezaa ina maana hayuko ndani ya Kristo wala hakui katika maisha yake ya kiroho. Na yale ambayo tulisema dhahiri kwamba una Roho Mtakatifu ambalo ni tunda la Roho hayadhihirishwi katika maisha yako.
Mwalimu, bado nitarudi hapa. Endelea mwalimu kwa swali lako.
Afadhali.
Mti ambao umekaa miaka 3 na haujatoa matunda ulikuwa unafananishwa na taifa la Waisraeli.
Miaka 3. Ndio.
Kwa sababu Kristo alikuwa amekaa ndani yao kwa miaka 3 akihubiri na akiwaonyesha njia ya mbinguni, lakini walikuwa wamekataa kushika ile theolojia ambayo alikuwa ameleta.
Akihubiri. Amina. Na hiyo theolojia haswa kazi yake ilikuwa nini?
Na hiyo theolojia ilikuwa inatakikana watumie kuvuta watu waje katika ufalme wa Mungu.
Very good. Ndio matunda sasa.
Sasa watu kuja katika ufalme wa Mungu ndio mti kuzaa matunda.
Sasa ndio matunda.
Amina.
Na unapata ya kwamba mti usiozaa matunda unaharibu nchi.
Yesu alipotoka hapo Luka 19 akaenda akakuta akaenda Jericho, alipata nini mwalimu Junior?
Jeriko kule
Alipata Zakayo amepanda juu ya mti ili aweze kumwona Yesu kwa sababu hali yake ya ile hali yake ya ufupi.
alikuwa ni mfupi.
Yesu akamfanyia nini?
Akamwambia ashuke kwa sababu wokovu umefika kwake. Akaenda naye mpaka kwake akakaa akala.
Sasa wana wa Israeli walikuwa ni miti ambayo haitoi matunda. Lakini tunaona mfano hai wa Zakayo juu ya mti ambao Zakayo sasa ni matunda ambayo imechunwa.
Ni tunda.
Sasa Zakayo akaonyesha matunda ambayo Yesu anatafuta katika mti ule.
Naam.
Amina. Mtazamaji, nafikiri tunataka kuchukua simu. Tutapokea simu, uliza swali, lakini tafadhali tunaomba upunguze sauti ya runinga yako ama uipunguze ili tuweze kusikizana. Nafikiri walimu tunangoja simu, alafu mtaandika maswali yenu. Halo? Halo? Aya, simu zingine, mitambo ya Kenya inatuletea shida hiyo.
Okay.
Nafikiri pia kuna
Kuna huo mfano au maswali?
naangalia kwenye Facebook nione kama kuna pengine mtu ameandika ili tuweze kujibu maswali. Tupokee simu. Halo? Halo?
Halo.
Yes.
Hapo ni Hope Channel.
Hapa ni Hope Channel, tafadhali tungependa utuambie jina lako, uko wapi, alafu
Ela Martin Odenga kutoka Ndhiwa.
Martin, tuulize swali ndugu yetu. Halo.
Natoka Ndhiwa.
Ndio.
Ndhiwa iko Homa Bay County. Na swali langu
Ndio.
inatoka katika kitabu cha Yohana 13:34.
Ndio. Endelea Martin. Halo.
Inasema tupendane.
Ndio.
Na nikiangalia huo upendo
Ndio Martin.
na nikiangalia katika
Tunakusikiza ndugu yetu, tunataka simu ina shida. Simu zetu wakati mwingi. Halo.
Hello.
Halo, tuambie jina lako, uko wapi, alafu tuambie swali lako.
Hello.
Halo, tunakusikia ndugu yetu.
Hello.
Halo, tunakusikia, tunataka utulize swali. Mitambo inaharibu. Nafikiri Facebook kuna maswali yanaulizwa. Swali moja. Aha.
Hello.
Halo.
Hello Channel.
Halo, tuambie jina lako, uko wapi, alafu tunangoja swali lako.
Kwa majina naitwa Duncan Motanya.
Ndio Duncan.
Hello.
Halo, tunakusikia Duncan. Halo.
Hello Channel.
Walimu katika Facebook kuna Hans Isaac Sangai anasema Stefano akiwa amejazwa Roho katika Matendo 7:55 mpaka 60 alisamehe. Je, hilo ni tunda lipi? Tutajifunzaje kusamehe hata wale wanaotuudhi? Nafikiri mnakumbuka Stefano akisema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui, kama vile Yesu.
Hawajui walitendalo.
Nafikiri bado tunangoja kupokea simu. Halo.
Yeah,
Halo. Halo. Watazamaji wetu leo wanapiga simu wakiongea. Nafikiri tupokee simu nyingine. Halo.
Hello.
Halo.
Stati hii ni Elda Osano from Lanet. How are you?
Fine, thank you.
Nauliza
Endelea mzee.
unajua tuko katika TMI. Nataka kuuliza Mwalimu Saka atakuwa shuleni ama atakuwa wapi? Nimwalika aje hapa Lanet bwana.
Tulikuwa tunangoja utuulize swali kulingana na mada. Nafikiri mzee kidogo ila alituuza, hatuwezi jibu hapa. Nafikiri pengine ukinitafuta tunaweza ongea hapo kando. Asante, nafikiri tupokee simu nyingine. Halo.
Hello.
Halo, tafadhali tuambie unaitwa nani, uko wapi na utuambie swali lako.
Kwa majina ni Richard Kereti kutoka Abiria GK Prison.
Nataka. Ndio. Richard,
Ningekuwa naomba ya kwamba niweze comment kidogo kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu.
asante, nakupa dakika moja. Endelea bwana Richard.
Nilikuwa nasema hivi
Ndio.
hasa katika watu wa Mungu, kipindi tunachoishi ni kipindi cha Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba washiriki hasa wa kanisa letu ya kwamba katika kipindi hiki kuna hali ambayo ya Wakristo kwa upande mmoja wanakiri ya kwamba ni Ukristo, lakini unapata katika njia nyingine unapata ya kwamba hawatekelezi yale ambayo yanakusudiwa kuwa Mkristo.
Ndio. Ndio. Ndio, maliza mzee.
So ninaloomba ni kwamba tuweze kuhimizana katika safari ya kwamba Wakristo tuweze kuomba sana Mungu atujaze na tunda la Roho ili likaweze kutusaidia katika kuweza kuwafikia wengi na kuwa na upendo
Ndio. Ndio.
na hasa kuandaa wengi kwa marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili.
Asante, asante, Mungu akubariki. Nafikiri kuna Daryl Mbewa. Nafikiri mzee huyo alikuwa anaongea juu ya ile mvua ya masika.
Ehe.
Maanake alikuwa anasema tunaishi katika hali ya roho. Maanake ilikuwa ni mvua ya masika, kumaanisha kwamba tutakuwa na ile mvua ya masika, tutakuwa na ule umwagaji wa Roho Mtakatifu.
Uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Tupokee simu nyingine. Halo. Halo.
Hello.
Tuambie jina, uko wapi, alafu tuulize swali.
Mimi niko sehemu za Kangeta.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Jadel Kirimi.
Bwana Kirimi, tuulize swali lako ama kama unanyongeza.
Jadel Kirimi. Swali yangu sasa nauliza
Tunakusikia mzee. Ndio.
katika Wagalatia 5:22 ambayo inaelezea kuhusu tunda la Roho.
Ndio. Aha.
Alafu unaweza ona mtu ako na upendo na mwingine ana upendo, yaani ni kando kando.
Ndio.
Sawasawa na vile mtumishi alivyosoma katika kitabu ya Kutoka 34:6, ilikuwa inaelezea kuhusu umoja ulioko kati ya Roho, amani, ile matunda ya Roho vile inakaa.
Ningependa Bwana Kirimi, ningependa ufupishe ili uulize swali ili tukuelewe haraka.
Nauliza ya
Leo watu wengi wanapiga tu simu. Hebu tupokee simu nyingine. Halo. Halo. Daryl Mbewa kutoka Kisumu anasema mtu akijazwa Roho Mtakatifu nadhani linamjia mtu huyo pamoja na linaonekana wazi. Nafikiri swali lake, hebu tupokee kwanza simu alafu niulize swali. Halo. Halo. Sasa swali la Daryl anasema mnaweza kutuhimiza sisi watazamaji aje kuhusu wahubiri wanaojivunia kufanya miujiza kupitia kwa maombi ili hali tabia yao haina picha ya matunda ya Roho. Swali nzuri sana hili. Asante. Nafikiri tutapokea simu nyingine. Leo maswali ya simu kidogo yametuchenga. Halo. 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 Mtazamaji Eric Okode wanasema kuna watu husema makanisa mengine hayana roho. Wale anasema mwalimu, inawezekana kuwa hawaoni uvumilivu, upendo kwetu ama ni nini? Nafikiri si swali hilo, observation kwa kizungu. Nafikiri tupate sehemu nyingine. Halo. Halo.
Halo, ni Musa kutoka Salgaa.
Ehe, endelea ndugu yetu.
Nilikuwa nauliza hivi kuhusiana na hiyo aya ya Yohana 15 mstari wa kwanza.
Ndio.
Inasema kwamba baba yake ni mkulima na yeye ni nini?
Zabibu.
Mzabibu.
Yeye ni mzabibu.
Ndio.
Sasa nikirudi katika Isaia 9 mstari wa 6 inasema kwamba yeye ni Mungu wa milele na baba, yani yeye ni baba na ni Mungu ni mfalme wa amani. Sasa swali linakuja hapa katika Mungu tunasema kwamba yeye ni mwana.
Ndio.
Sasa inageukaje tena anakuwa yeye ni baba? Na ikiwa yeye ni baba na yeye ni mwana, sasa utatu itakuwa uko wapi pale?
Ndio.
Hiyo ndio swali yangu nilikuwa nataka kuuliza.
Safi, swali nzuri sana. Asante Bwana Musa. Swali nzuri sana hapo. Hebu tupokee simu nyingine. Halo.
Halo.
Tuambie jina lako na uko wapi alafu utulize swali lako.
Ni Samu, nimerudi tena Pastor Stati na wenzako pale.
Ndio, Sam, endelea. Tungependa halo.
Hamjambo.
Tunakuomba upunguze sauti ya runinga yako Bwana Sam ama Elder Sam ili tukaweze kusikizana. Tupokee simu nyingine. Halo.
Halo.
Tuambie jina lako, uko wapi alafu utulize swali.
Mimi Patrick Nakuru. Halo.
Halo Patrick, endelea na kusikiza.
Nauliza kulingana na siku ya Jumatatu kuishi maisha ya utauwa
Ndio.
Hii ni maisha ambayo yamejazwa na Roho Mtakatifu ni hiyo hayo ni maisha gani? Alafu nauliza kutoka kitabu cha hii fungu letu la kukariri Wagalatia 2:22 nasema, lakini tunda la hii shauku inayotolewa hapa ni ya nini?
Galatia 5:22 23. 23.
Mbona naanza fungu na shauku? Hayo ndio ningetaka mnijibu.
Okay.
Hilo swali sijalielewa vizuri, nafikiri mnalielewa walimu. Nafikiri walimu tutajibu maswali kwa sababu muda wetu kidogo umeenda. Wacha tujibu maswali. Swali la kwanza lilikuwa nasema nini?
Sasa nafikiri ile swali la kwanza leo Yule Ndhiwa alikuwa anasoma Yohana 13:33 hakumalizia swali. Sasa niseme tu Musa kutoka Salgaa amesoma Yohana 15 mstari wa kwanza. Anasema kwamba Baba ni mkulima, Mwana ni mzabibu. Ukisoma Isaia inasema yeye ni Mungu na mfalme wa amani. Sasa anauliza huu utatu unaingiliaje?
Aha.
Mm.
Nafikiri jambo hili lazima tuliweke wazi. Hebu tumsome Mungu mwenyewe anasema nini katika Waebrania 1.
Mhm. Mm.
Mungu je, anasema nini juu ya Yesu? Ukisoma Waebrania 1 mstari wa, acha nisome mstari wa kwanza kwanza, anasema Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Mm.
Alafu ukienda mstari wa 8 anasema lakini habari za mwana asema. Huyu ni Mungu anaongea juu ya mwana.
Mhm.
Anasema habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Mm.
Sasa Mungu anamuita Yesu Mungu.
Mhm.
Sasa Mungu mwenyewe ndiye amemuita Yesu Mungu.
Mhm.
Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Timoteo, waraka wa kwanza wa Timoteo 3 mstari wa 16 inasema bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mhm. Mm. Mhm.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mhm.
Sasa tukiangalia katika hali hii Mungu alidhihirishwa katika mwili, ni Yesu tunayeongea juu yake.
Mhm. Ambaye Emmanuel.
Anasema ni Emanueli. Nafikiri aya moja ambayo tunaweza maliza nayo mambo haya ni Yohana 5 mstari wa 18.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu huyu ni mwana, anaweza kuwa tena vipi Mungu, sio?
Mhm.
Yohana 5 mstari wa 18, Biblia inasema hivi. Amwamini, nafikiri ni 5, nimeenda Yohana gani? Niko Yohana 3 mimi, nashindwa niko vipi?
Ndio. 5:18.
Isome mwalimu.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Kumbe aliposema kwamba yeye ni mwana wa Mungu, nasema akamuita Mungu baba yake.
Aha.
So aliposema yeye ni mwana wa Mungu, basi walielewa kwamba yeye ni sawa na nani?
Basi
Na Mungu.
na Mungu. Mhm.
Sasa nafikiri swali hilo, alafu lakini alikuja akasema na utatu unatokea wapi?
Mhm.
Ukisoma katika Mathayo 28:19, Yesu mwenyewe anasema muwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
19 hadi 20. Mwana.
Ni Yesu alisema, si sisi.
Mhm. Sisi.
Sasa hivyo basi aliweka Roho Mtakatifu akiwa sawa na yeye na Baba.
Mhm.
Asante mwalimu.
Ni kweli. Swali la Patrick kutoka Nakuru anasema kwamba kuishi maisha ya utauwa huko ni kuishi maisha ya aina gani?
Ndio. Aha.
Alafu anauliza Wagalatia 5:22 hadi 23, kwa nini mwandishi anaanza kwa neno lakini? Je, kuna kasoro?
Mwalimu, nadhani
Maisha ya utauwa ndio.
Mm.
maisha ya utauwa ni yanadhihirika katika Wakorintho wa kwanza 13:4.
Mm.
Ni dhihirisho ya kusema kwamba upendo, yani ule ufafanuzi wa upendo, upendo una subira, upendo hausudu, hautakabari na mambo kama hayo.
Mm.
Unapompokea Roho ule Mtakatifu na unapompokea Yesu katika maisha yako, basi unafananishwa na lile tawi ambalo limechongwa vizuri na limesafishwa.
Ndio.
Kwa hivyo tabia nzuri ya Mungu inaonekana katika maisha yako. Nadhani huo ndio maisha hayo ndio maisha ya utauwa.
Mm.
Kisha anapouliza lile swali ya kwamba kwa nini Paulo anaanza fungu na shauku, nadhani akianza kusoma Wagalatia 5:1 atapata kwamba
Aha. Aanze tu 16 ndio usimpe kazi nyingi.
Ehe.
Aanze
16.
okay,
16.
Mm.
ya Paulo alikuwa na hutubu na alikuwa anatoa mafundisho, na mada kuu ya sura ya 5 ni maisha yasiyo na Mungu na maisha ya uungu
Maisha ya mwili
Yaani maisha ya kimwili na
na maisha ya
na maisha ya kiroho.
maisha ya kiroho.
kiroho. Kwa hivyo anahutubu 16, 17 mpaka 21 anazungumzia maisha ya kimwili,
Kimwili.
Aha.
kisha anageuza.
Anasema lakini ya kiroho ni haya.
Aha.
Naam, ndio sababu
Anakuondoa kule kwingine.
anaanza na naam.
Sasa lazima aweke neno lakini.
Mhm.
Ndio hii, yaani ni kama kubadilisha ukurasa.
Naam.
Ni kweli.
Asante. Swali lingine mwalimu.
Swali yamemalizika.
Kuna swali lingine hapa.
Mm.
Daril Mbewa kutoka Kisumu, nadhani ile ilikuwa swali la Facebook, Alikuwa anauliza wakati mtu amempokea Roho, maisha yake yanafaa kuonyesha uwepo wa Roho.
Ndio. Ndio.
Mm.
Lakini ni kama anafadhaishwa, anasema ameona wahubiri wengine wanawaombea watu wanapata uponyaji kupitia kwa nguvu za Roho, lakini ukiangalia maisha yao wahubiri huoni tunda la Roho katika maisha yao.
Oh. Ambatani.
Fungua 7:21, 22, 23 Mathayo.
Mm.
7:21, 22, 23 Mathayo.
Inasema, 21.
Ndio. Ndio.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Mhm.
Ndio.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Aha. Endelea.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana.
Hebu shika hivi.
Mm.
Shikilia hapo kidole. Mapenzi ya Baba ni nini?
Aha.
Nenda katika Zaburi.
Yohana Zaburi.
Nenda Zaburi 40 mstari wa 8.
Mhm.
Alafu utaendelea na hiyo aya.
Mm.
Zaburi 40, nisomee aya ya 8.
Inasema hivi: kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu.
Aha. Ndio. Colon.
Colon.
Aha.
Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Aha. Sasa kumbe kufanya mapenzi ni kufanya nini? Ni kushika sheria.
Ni kushika sheria.
Endelea mwalimu.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mapepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Hiyo ni miujiza.
Mm.
Endelea.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu.
Mm. Mhm. Sasa miujiza sio dhihirisho la utauwa.
Mhm.
Si eti mtu akifufua watu ati huyo mtu ni mwokovu.
Mm-mm.
Mtu mwokovu ni yule anayetii Mwenyezi Mungu katika mazingira ya sheria.
Mhm. Mm.
Huyo ndio upewa Roho.
Mhm.
Katika Acts of Apostles, Matendo ya Mitume 5:32, wale wanaopewa Roho ni wale wanaotii.
Mm.
Utii unapatikana katika sheria.
Mhm.
Asante. Swali lingine ama imekwisha sasa?
Kile yamekwisha sasa.
Hebu tuchukue simu nafikiri. Aha, Isaac.
Isaac Kisangai.
Aha. Wacha tuchukue simu alafu tuyajibu yote kwa sababu tuko na dakika kama 15 tu.
Okay.
Mm.
Halo. Halo.
Hello.
Tuambie jina lako alafu uko wapi utuulize swali.
Okay, unaongea na Matano?
Aha, Matano.
Yes, Matano kutoka Kanduyi.
Matano, endelea.
Asante. Swali langu linakita mizizi kwa unaposoma kitabu cha Waefeso 4:11
Ndio.
inazungumzia vipawa.
Mhm.
Kisha unapokuja kusoma Warumi 13:10, usome Mathayo 22 kuanzia 37 hadi 40, uje usome Wagalatia 5:14, imetuambia kuhusu vipawa vya tunda la Roho Mtakatifu.
Ndio. 14, ndio.
Haya yote: amani, upendo, uvumilivu, utu wema.
Mhm.
Lakini sasa swali langu hapa ni linakita mizizi katika Wagalatia 5:14.
Ndio.
5:14. Sasa kama ambalo 5:14 ambalo inasema maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako.
Mhm. Kama nafsi yako, ndio.
Sasa kama upendo ndio utimilifu wa torati, kwa nini basi haya mengine, uvumilivu, utu wema, fadhili, kwa nini hayo? Hilo ndilo swali langu mwalimu, nashukuru.
Asante, asante mwalimu. Nafikiri tupokee simu nyingine, swali lake nzuri.
Swali zuri.
Tuchukue simu moja nyingine. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Yes, tuambie jina lako.
Hello. Nashukuru, ni Kennedy Ombuli
Mhm, Kennedy.
kutoka Narok.
Mhm.
Hello.
Endelea, endelea Kennedy, tunakusikia.
Swali langu nilikuwa nauliza.
Mhm.
Hello.
Tunakusikia Kennedy, endelea. Wewe endelea tu.
Nilikuwa nauliza swali inasema kwamba tunda, the fruit of the Holy Spirit.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hawajasema kwamba matunda ya Roho Mtakatifu, wakasema the fruit and not the fruit?
Asante sana Kennedy. Nafikiri tupokee simu ya mwisho ili tumalize. Halo. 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 Aha, mwalimu, nafikiri pia kuna maswali mengine. Halo. Halo. Halo.
Hello?
Halo.
Hello?
Halo, tunakusikia, tuulize swali lako. Halo. Leo sijui mitambo ina nini, lakini tutavumilia. Tunakuta kuna swali limerudiwa hapo. Acha tupokee simu. Halo.
Halo?
Karibu na tunataka utuambie jina, uko wapi, alafu utulize swali.
Valentine.
Aha. Valentine.
Sauti ya
Valentine. Aha, kuna jamaa watu wengi hapa. Kuna mwingine pia Rauta Dan Olesirere ameuliza swali hilo hilo tumeulizwa kwamba je, mbona ni fruit si fruits?
Oh.
Asante. Nafikiri walimu tunaweza jibu maswali ambayo tuko nayo.
Tuanze na Isangai.
Mm.
Sangai aliuliza mbona ni tunda sio matunda ama
Mm. Alisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 5.
yeah.
5.
Mm-hmm.
Akauliza kwa nini Stefano alikuwa na roho gani? Kwa sababu alipokuwa anauawa anaomba na anasema Mungu asamehe.
Nafikiri tukisoma Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
Mm-hmm.
Sasa tunakuta yule ambaye anakuja kufia kwa sababu ya watu wengi ama ya ulimwengu mzima, kitu kinachomsukuma ni upendo.
Mm. Mm-hmm.
Na alipokuwa pale msalabani akasema imekwisha, lakini kabla ya haya alisema Mungu wasamehe kwa maana hawajui watendalo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu tunakuta Stefano pia kwa muigo pia anasema hivyo hivyo vile alivyosema Yesu, kumaanisha kwamba roho aliyekuwa ndani ya Yesu pia yuko katika Stefano, ni roho wa msamaha. Na roho wa msamaha, msamaha unatokana na upendo. Nikikupenda nitakusamehe.
Mm-hmm.
Nafikiri ni tunda la Roho, hali ya msamaha.
Ni kweli.
Aha.
Swali jingine ni la Matano kutoka Kanduyi.
Anasemaje Matano?
Anasema kwamba kuna karama za Roho Mtakatifu. Amesoma mafungu mengi wa Efeso na kadhalika, lakini anasoma Wagalatia 5 mstari wa 14 kwamba katika hayo yote upendo ni utimilifu wa Torati. Sasa anashangaa kwa nini karama zote hizi.
Haya mengine sasa unajua, nafikiri ile Kutoka 34 6 mpaka 9 ina majibu yake pale.
4 6.
Kuna jinsi ambayo upendo huu unadhihirishwa. Kwa sababu unajua ukisema unanipenda, lazima nione matendo ambayo yanathibitisha huo upendo kwangu.
Hapo sasa
Huwezi sema unanipenda ikiwa huna subira na mimi. Huwezi sema unanipenda ikiwa wewe si mtulivu wakati mambo yangu yanajadiliwa.
Ndio.
Anaenda kwenda mrama.
Kwa hivyo haya mengine yote ni ya muhimu kwa sababu ni dhihirisho tu ya ule
Mm.
La.
upendo ambao ni tunda la Roho Mtakatifu.
Aha. Sasa ndio tulisema kwamba upendo ndio utimilifu wa sheria aliposoma katika Warumi 13 mstari wa 10.
Mm-hmm.
Na nafikiri pia ulikuwa umeshaeleza hiyo Mathayo 22 kuanzia 37 mpaka 40.
Naam.
Na ukisoma 40 nasema juu ya amri hizi mbili ndipo kunaegemea manabii na
Hakuna na Torati.
Na Torati.
Torati.
Naam.
Sasa kumbe mambo yote aliyosema katika Agano la Kale yanaegemea hapo. Sasa ndipo tunajua kwamba oh, kumbe ukiwa na upendo kuna mambo yanatokea. Na tunda la Roho ambalo ni kuu ni upendo. Kila mahali linaanza anasema haya matatu, lakini Wakorintho wa kwanza 13:13, lakini upendo ndio kipaumbele. Kisoma 12, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa mwisho 31 anasema lakini naonyesha jambo kubwa.
Mm-hmm.
Alafu anachukua nini nzima, chapter nzima anaeleza juu ya upendo peke yake.
Yale karama zote. Mm-hmm.
Sasa kumbe upendo ni Mungu, kwa sababu Petro wa kwanza 4:8, Yohana wa kwanza 4:8 inasema Mungu ni upendo.
Mm. Ni upendo.
Sasa kumbe upendo ndio unashikilia haya mambo yote, ndio glue hiyo tunaita.
Ni kweli. Mm-hmm.
Endelea mwalimu.
Swali la Kennedy Ombui kutoka Narok na Rauta ni kwa nini anasema tunda wala si matunda ya Roho?
Bado Kutoka 34 mstari wa 6 mpaka wa 9 unaonyesha Mungu ni mmoja, lakini Mungu huyu anatoa upendo, anatoa uvumilivu, anatoa mambo haya yote.
Ni Mungu. Mm-hmm. Chemichemi hiyo.
Kumbe basi ukiwa na Mungu mambo haya yote yanatokea, lakini Mungu bado ni yule yule mmoja.
Ni yule yule.
Na tunasema Roho ni mmoja, lakini Roho huyu anapeana hata gharama tofauti, lakini ni Roho huyo huyo mmoja.
Mm-hmm.
Mwalimu, nadhani katika maisha yetu ya Ukristo mara nyingi tunakosea kwa sababu tunajaribu kumgawanya gawanya huyu Roho wa Mungu na karama zake.
Ndio shida.
Mm.
Tunataka mimi niwe nimeshikilia upendo tu, sina huruma, sina uvumilivu na mambo kama hayo.
Mm-hmm.
Nadhani ndio chimbuko la maswali kama haya.
Mm.
Mwalimu, tunataka swali lingine.
Mm-hmm. Nafikiri
Maswali kwani leo yamekwisha haraka?
hayo maswali yamekamilikia hapo.
Aha. Nafikiri Facebook pia tumejibu yote, sio?
Mm.
Sasa walimu, hao wote wanasema tunda la Roho wala si matunda.
Mm.
Nafikiri tunaweza pokea simu ikiwa mtu anapiga. Tunaweza ipokea simu kwa sababu maswali ya watu yamekwisha.
Mm.
Labda tuangalie aliyoko kwenye SMS pia.
Pengine tuangalie ujumbe mfupi.
Mm.
Walimu, pengine mseme kitu juu ya mambo mliyoona katika maswali.
Kile ambacho nitakisema ni kwamba kuna mti ambao unakatwa. Tumezungumzia kuhusu matawi yanayonyauka na kukatwa, lakini pia kuna mti, ukisoma Mathayo 7:17 hadi 18 na kuendelea, anasema kuna huu mti ambao hauwezi kuzaa, ni mti mzima. Ni kwa sababu Pia unaharibu hata ardhi.
Mm.
Yaani kumbe mti usiokaa ndani ya Kristo, mti mzima hauzai, utakatwa hatimaye.
Hauzai. Mm. Mm.
Ninatoa mfano hai wa Zaburi 1 mstari wa 1 hadi 3 kwamba mtu anayemcha Mungu ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji.
Mm.
Mti huo unazaa.
Mm. Mm.
Na kwa sababu uko katika chemichemi ya maji unazaa sana na matunda yake ni mazuri, utazidi kuendelea.
Mm. Mm.
Kumbe mtu asiyekaa ndani ya Kristo, mtu huyo hawezi kuzaa, atakauka, hatimaye atafutiliwa mbali.
Mm. Mm. Aha.
Mwisho kabisa ni Luka 21 mstari wa 40 na 41 kwamba juu ya jiwe hili atakayeanguka juu ya jiwe yeye atakuwa ni mtu aliye na baraka, lakini yule ambaye jiwe litamwangukia huyo ni mtu wa kupotea.
Mm. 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 Lakini unajua inasema atakayeangukia, wewe umeshatoa maana yake. Akiangukia jiwe litamvunja vunja, lakini likimwangukia litamsagasaga.
Mm-hmm.
Aha, endelea mwalimu. Mm.
Nashukuru. Kuangukia jiwe ni kukaa ndani ya Kristo, na unapokaa ndani ya Kristo basi utakuwa umevunjwa vunjwa, tabia zile mbaya zimeondolewa, ukabakia umepigwa msasa.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Lakini jiwe litakapokuangukia, ina maana wewe umekatwa tayari, na kwa hivyo utatupiliwa mbali kama makapi.
Mm. Mm-hmm. Amina.
Mm-hmm.
Mwalimu Junior.
Nadhani mi nitarudi tu kwa lile somo la fadhila, upole. Wajua Mungu ni Mungu wa upole katika Waefeso 4:32.
Ndio.
Paulo anajenga hilo. Na mara nyingi utapata kwamba mtu ambaye ni mpole ndio mtu ambaye anasukumwa na kuwa na hisia za upendo na kuwa na hisia za huruma.
Mm. Mhm. Mm.
Katika Hosea 11:1-4 kuna taswira ambayo Mungu anatoa.
Mm.
Anafananisha Israeli na mtoto wake. Na anasema ya kwamba wakati Israeli alipokuwa anatembea, wakati alipokuwa anaingia katika mabonde na mambo kama hayo, alikuwa anamuita kwa upendo na anamweka katika njia inayofaa, anampa kivuli na masuala kama hayo.
Mm. Mm. Mm.
Nikilinganisha na maisha yetu ya sasa ni kwamba Mungu anatupenda. Mungu aliona tunaenda kuangamia dhambini, akatupa mwanawe Yesu Kristo atufilie.
Mm. Mm.
Mungu aliona ya kwamba duniani tunabaki na dhiki, anatupa Roho Mtakatifu aweze kutuinua na kutuongoza katika njia inayofaa.
Mm.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu mpole na Mungu ni Mungu mwenye huruma.
Mm.
Kwa hivyo hata sisi pia tuweze kuwa na upole tunapohusiana moja kwa moja.
Mm. Asante. Ukisoma Ezekieli 47:12 nasema, na karibu na mto juu ya ukingo wake upande huu na upande huu utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa tunakuta kwamba kumbe mtu ambaye anakaa ndani ya Yesu matunda yake hayataisha, hayatatindika,
Mm-hmm. Hayataishi. Mm-hmm.
Ni mtu mwenye manufaa.
na mtu huyu majani yake yatakuwa dawa. Yaani mtu huyu atawafaa watu wengi, atakuwa mpole, atakuwa mambo haya yote ambayo tunaita tunda la Roho yataonekana kwake yeye.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa kumbe kukaa karibu na maji ni kule kukaa ndani ya Kristo.
Yatadhihirisha. Mm-hmm.
Na mwalimu, unajua
Walimu, nafikiri muda wetu umekwisha. Nafikiri sekunde 30 unaweza sema.
Ukristo ni mwito wa kutumika.
Ndio.
Mm-hmm.
Na huwezi tumika na kuwanufaisha watu ikiwa uko mbali na chemichemi cha uzima na chemichemi cha mahitaji ya hao watu.
Mm-hmm. Aha. Aha. Najua hata sufuria ukiweka kwa jua haitachemka.
Mm-hmm.
Mimi ni Mluya naongea juu ya ugali, haitachemka, lazima iwekwe juu ya moto. Ama uweke moto hapa alafu sufuria hapa, itachemka vipi?
Naam.
Lazima uwekelee juu ya moto. Asante walimu. Mwalimu Kanari, nafikiri ingependeza sana kama ungetufanyia ombi.
Naam. Tuamini na tushukuru. Baba wetu Mungu uliye mwema, twakushukuru. Umekuwa nasi katika kipindi hiki kutudhihirishia Roho Mtakatifu anavyofanya kazi katika maisha yetu. Ndiyo, tangu mwanzo umekuwa Mungu mnyenyekevu, na wakati huu ukamleta huyu Roho akatudhihirishie kweli yote uliotuletea sisi. Umeturuhusu viumbe wadhaifu kuleta habari njema kwa wote waliobondeka mioyo yao, waliokata tamaa, kudhihirisha tabia ya uungu kupitia huyu Roho.
Mm.
Tunaomba tunda hili liweze kuzidi kuzaa sana katika maisha yetu ya kila siku.
Mm.
Hebu mbariki sana mtazamaji, mnong'onezee katika hali ya upole ili aweze kukutambua wewe Mungu mvumilivu. Kumbe katika hali ya kutokuja kwako ni kwa sababu unatutakia toba ya kweli ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili.
Mm.
Asante, maana utazidi kutubariki si leo tu, lakini na hata siku zijazo.
Mm.
Tunaomba huyu Roho Awafikirie ulimwengu wote, akalete amani ipitayo akili za wanadamu, akalete upendo kwa sababu ni utimilifu wa sheria. Ninakushukuru maana wewe ni Mungu mkuu usiyetuache yatima hata mwisho wa dahari. Hili ni ombi letu katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen. Asante mwalimu.
Karibu.
Mtazamaji, sisi tumeshukuru kwa kuwa nasi. Kipindi cha Sifa kitakuja ama kitakujieni hivi baada ya kipindi hiki. Ni awamu ya 3 na ni mambo mazuri, usiende mbali. Taletwa kwako na ndugu yetu Lavet Chacha, na mambo mengi mazuri utasoma katika, unajua muziki pia walimu ni mahubiri. Sasa tutasoma mambo mengi, usiende mbali. Usianze kuhamahama, kaa hapa ili ukaweze kuyapata mazuri ambayo yanatokea katika kipindi chetu cha Sifa. Hivyo sisi hatuna budi kuondoka. Tunataka kukutakia weekend yenye uzuri wote wa Yesu Kristo, na ukamuishie, ukatubu, ukamrudie, ili tunda la Roho likazaliwe katika roho yako. Mungu akubariki.
Amen.